Mwanamke ambaye aliuawa na kisha mwili wake kugunduliwa katika kaunti ya Kiambu umebaini kuwa mwanamke huyo alifariki kufuatia kugongwa kwa silaha butu na muuaji wake. Kulingana na babake Muthoni ambaye ni mwanawe, anasema kwamba hakujitoa uhai bali aliuawa kama matokeo ya upasuaji yanavyoashiria. Upasuaji wa mwili wa Muthoni ulifanyika katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kenyatta.
Kaambiwa amepatikana na hajapatikana kama ako uhai, alikuwa ameuawa. So mimi nilisikia vibaya sana kwa sababu ile kitu alikuwa ameenda kutafuta ni uso wa Bwana, na huwa anaenda huko wakati mwingi sana, sio, haikuwa mara yake ya kwanza. So hii sasa kukuja kuambiwa ameuawa, amepatikana, ameuawa na ni mtu ameenda kuomba, ilifanya tusikie uchungu sana.
Na licha